Unatokea wapi?
Natoka Liwale.
Eh?
Ongea kwa sauti, unatokea wapi?
Ulikuwa unatokea wapi?
Liwale.
Na ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakwenda nani hapa
Ulikuwa unakwenda wapi? Yaani umetoka Liwale unaenda wapi?
nani Chinongwe.
Wapi?
Chinongwe.
Chinongwe. Na ulikuwa
Kufika kwa pale ulikuwa unampitia nani?
Nilipita tu njia, sijui nilivuka tu na ile kitu.
Mkono nyosha huo.
Onyesha mikono.
Mlemavu sio? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Venant Sidi na Mponda,
Unakaa wapi?
nakaa Liwale, lakini makao yangu makubwa shambani hapo nani Famweti
Ah, mtoto wako anaitwa nani mkubwa?
shambani. Mtoto wangu wako Dar es Salaam kule, mmoja anaitwa Getruda, mmoja anaitwa nani Xavier.
Mmoja Exactly. Wako da wote.
Liwale unaishi na nani?
Liwale na mke wangu,
Eh. Unaishi na mke wako. Mke wako anaitwa nani?
lakini amefariki mwaka jana, ndio maana nimerudi hapa mashambani, ndio najitegemea pale.
Sasa ulikuwa unaenda kufanya kazi gani?
Si unajua watu tu wakanilazimisha, wakanipa madawa niende
Ufanyaje? Uende wapi? Wamekudhalimisha uende wapi?
Watu kina nani?
huko Chinongwe.
Wamekudhalimisha uende wapi?
Chinongwe
Uende Chinongwe.
Kufanya.
Ukafanye nini?
nikachukua nani kina watu yaani kitaka kidogo
Ongeza sauti, ukachukue watu.
Ah, unakitaka kidogo. Haya, ukachukue watu. Uwapeleke wapi?
pelekwe Liwale.
Wapeleke Liwale. Ulifika
Sikufika,
ukakutana na nini?
nikakuta na kitu tu nashuka tu
Ukajikuta tu unashuka tu.
Na kile tulicho kichoma moto kile ni nini?
Kile ni nyungo, ni ndege, ni ndege ya ushirikina.
Ah, ni usafiri, ndio usafiri wako.
Ndio usafiri wako.
Na mule wanakaa watu wangapi?
Mle naweza kukaa hata 30.
Yeah.
Sasa kwa nini usianzishe usafiri?
Kwenye kale kanyumba wanakaa watu 30.
Kale akawe vile
Eh.
Kwa nini usianzishe usafiri wako ukawa unapata pesa?
wakati
Ngoja kwanza.
kinaruka kinakuwa kikubwa.
Okay, wewe ulikuwa unaenda kuwachukua watu kule. Unaenda kuwachukua, yani unawafanyaje, unawachukuaje?
Mimi natumwa tu nakachukua wale nawapelekee wenyewe kule, hata
Unawaua? Unawafanyaje?
wanatumwa tu kazi,
Eh?
Oya, mpeni hela yako ya ondoke basi.
wanatumwa kazi, wanatumwa tu kazi.
Unatuma? Wanatuma kazi. Na watu wenyewe watu wapo kwenye mambo ya ushirikina. Eh?
Wale kama hawana ndio watu wana ndugu.
Eh?
Ndio.
Sio ndugu yako.
Kwa umeishia njiani.
Blaza wangu yule. Wewe mfanana kweli yani.
Huyu brother yako?
Sasa brother zangu tutakusubiria nje kule atakuja.
Haina shida.
Kwa hiyo hii ndio kazi yako. Wewe ndio mchawi mkubwa.
Mimi nilitumwa,
Wewe mtumwa.
Kwa hiyo hilo paka paka usoni kwa ajili ya nini?
Hiyo mpaka hiyo ni dawa gani?
wanasema ndio
Na watu 30 watapata.
Usionekane.
Umenielewa? Akafika sehemu kama iliyofika.
Usionekane au upakishe wapi?
Umenielewa? Pale alipofika pale na maana pale tayari vitu vimeshamweka.
nisionekane na nani yao kuhusu gari yao
Hapo ulifunga nini hapo?
Iko sawa.
hapa walifunga
Umeona? Kwa hiyo ni
Irizi.
ilizi na hapa
Hii iweje?
sababu akikuta sehemu ambayo amezidiwa maana anakufa.
ili nisafiri salama.
Mwaka wangapi sasa unafanya hii kazi?
Sasa ni mwaka huu tu.
Mwaka huu.
Sawa, hapana bwana. Yaani mwaka huu wewe unaweza kaendesha gari mwaka mmoja?
Hapana bwana mzee. Mzee unataka tuanze tena kufanya?
Eh.
Leseni yake hiyo si kubwa huo.
Ushirikina unajua unapewa na madawa.
Ah, kwa hiyo hao watu waliokutuma unawajua? Hao watu uliowatuma unawajua?
Najua.
Wako wapi?
Ni wale
Wako Liwale. Ndio wanafanya hiyo kazi.
Bobo.
Una miaka mingapi sasa hivi mzee?
Sio sura mimi.
mimi sasa hivi na miaka 65.
Alafu wengi wananifananisha sana.
Una miaka
Mimi dis
65.
65. 65.
andika 06 52 22 67 94.
65 mbona uko hivi? Una miaka 65 kweli? Haya.
94.
Mtaalamu, hebu endelea kumuuliza maswali mengine mtaalamu. Wale watu kuna wataalamu vijana kabisa, nimekubali ndugu yangu.
Wataalamu sehemu mabisheo.
Kaka nimekubali. Itabidi kutafuta.
Mbona kibao kile?
Kwa hiyo wewe mchana unaweza kuruka.
Kibao umekiona?
Mchana unaweza kuruka.
Ndio kwa makini kingefika kile.
Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani kuruka mchana?
Sababu Giza lile la wapumbaza watu wale inakuwa haipo.
Mimi
Alafu mimi ni mtaalamu, naona mwisho wangu leo inabidi ukanitengeneze kifo.
Mwisho wako leo. Na umekiona nini? Kifo. Maana uchawi maana yake sio ni mzuri.
Sasa ukanitengeneze kabisa ili niache habari hizi zote.
Umeelewa? Maana yake pale bila mafanda maana yake ulikuwa unakufa. Umeelewa? Bila mafanda maana yake ulikuwa unafanyaje? Unakufa. Na nyinyi mnakutana na mimi.
Pamoja na wewe mtaalamu wa kushukuru sasa. Eh? Kilicho.